Na dhamira ya serikali itakuwa ni kudumisha mema yote ya awamu zilizopita na kubuni mengine mapya. Na katika hilo mkazo mkubwa tutauweka katika kueneza tunu za taifa letu ambazo ni amani, umoja, mshikamano, uhuru, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sambamba na hayo, tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi ili kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Na hapa msisitizo tutauweka katika kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi na pia kuzikuza sekta zetu kuu za uzalishaji na uchumi, yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini na bila kusahau utalii. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na pia kuendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mkituona tunachemka chemka huko, lengo ni kufikia haya ambayo ninayasema. Vile vile serikali kwenye miaka hii mitano tumepanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, afya, elimu na maji. Na nashukuru kazi hii tunaifanya pamoja na taasisi za dini. Kwa hiyo kwa pamoja tutaweka nguvu, iwe kwenye upande wa taasisi za dini, iwe kwenye upande wa serikali, iwe kwenye upande wa sekta binafsi. Tutaweka nguvu kuhakikisha sekta hizi, maji, elimu na afya, zinakwenda vyema kuwahudumia Watanzania. Na vile vile tutajielekeza katika kutekeleza miradi ya kimkakati, hususan miradi ya usafiri na usafirishaji, nishati na mawasiliano. Halikadhalika tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini, na pia kukuza zaidi mahusiano yetu ya kimataifa. Na nadhani mmeanza kuona hatua tulizoanza kuzichukua. Wito wangu kwenu Wahashamu Baba Maaskofu ni kwamba tuendelee kushirikiana katika kuwahimiza waumini pamoja na wananchi kwa ujumla kudumisha amani na umoja wa kitaifa, kuchapa kazi kwa bidii pamoja na kutimiza wajibu wao, kuwa waadilifu na waaminifu, na bila kusahau kulipa kodi, kwani kodi ndiyo maendeleo. Wahashamu Baba Maaskofu, kama mnavyofahamu, dunia hivi sasa inakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, na nafahamu kuwa kanisa tangu mwanzo limekuwa na msimamo thabiti katika kupambana na ugonjwa huu. Hivyo basi niwaombe sana maaskofu pamoja na viongozi wengine wa dini nchini kwamba pamoja na masuala mengine tunayohubiri kwa waumini wetu, msisahau kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, tusiache kutumia kila kitakachotukinga na maradhi haya ili kuepusha vifo vya makundi. Kama tunavyojua, duniani sasa hivi kuna wimbi la tatu la korona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia, limekwenda limekwenda limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo, na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana. Tayari tuna wagonjwa ambao wameshaonekana katika kwenye wimbi hili la tatu. Kama mnakumbuka, siku nilitembelea hospitali ya Mwananyamala, kuna wodi daktari mfawidhi alikuwa ananiingiza, akanambia humu kuna wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Nikamwambia hebu kuwa muwazi, ni COVID? Akanambia ndio COVID. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nyinyi tokeni haraka huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba hili jambo bado lipo.
Tusijiache, bado lipo, tuchukue hadhari zote, na tunawaomba sana viongozi wa dini mliseme hili kwa sauti kubwa kwa waumini wetu ili tujiepushe na vile vifo vya makundi. Lakini pamoja na yote hayo, ni vyema pia tumuombe Mungu kwa kiasi kikubwa aendelee kutuepusha na kutupa hifadhi yake kutokana na maradhi, hasa janga hili la korona, kwa kuwa yeye ndiye muweza wa yote. Nimeangalia kwenye kitabu nilichonacho na nimeona kwenye Psalm 91:4 kuna maneno ya Daudi au David, na nimependa kuyanukuu kama ifuatavyo. Anasema, he will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Kwa tafsiri sio rasmi ya kwangu mwenyewe nilivyoyafahamu maneno, anasema kwamba Mungu atakufunika na mbawa zake, na chini ya hizo mbawa zake utapata hifadhi. Uaminifu wake kwa waja wake utakuwa ndio ngao na ngome yetu. Na ndio maana nahimiza tumuombe Mungu atuwekee mkono, atufunike na mbawa za malaika wake ili tuhifadhike na maradhi haya. Lakini niliendelea kusoma nikaona kwenye Yeremia 33:6 anasema, nevertheless I'll bring health and healing to it. I'll heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. Pia kwa tafsiri yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia pamoja na yote, kutokana na Yeremia, nitawashushia afya na uponyaji, nitawaponya watu wangu na kuwafanya wastarehe kwa amani na utulivu wa kutosha. Kwa hiyo pamoja na kinga zote na njia zote za kisayansi tutakazotumia, tusisahau kurudi kwa Mungu wetu Muumba. Tumuombe atuepushe na janga hili. Wahashamu maaskofu, mapadri na watawa, waheshimiwa viongozi wengine wa dini mliopo, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, sasa nipende kuhitimisha